Naam, hakika ni dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, klabu ya soka Young Africans dhidi ya USM Alger. Mchezo umetamatika kwa Young Africans kuibuka na kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Magoli yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele kwa upande wa Young Africans unamfanya kuchukua na kujihakikishia kutoa kiatu bora cha michuano ya CAF Confederation Cup. Niko na miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans ambaye nilipiga naye story tangu hapo awali na sasa hivi pia napiga naye story kufahamu dakika 90 kwa upande wake zilikuwa ni za namna gani. E bwana Kigelegele, kwema?
Kwema,
Mzima wa afya?
mzima wa afya njema zaidi na zaidi. Ingawa kuna kaukakasi kidogo tu labda kama matokeo haya ndio anafanya namna gani ile inakuwa namna gani
Lakini mimi na imani nafasi bado ipo.
sana kutokana na Profesa Nabi, kikosi chetu kiangalia kinavyocheza ndani na kinavyocheza kikiwa nje.
Ipo. Nabi.
Na imani tutaenda kufanya vizuri na tutachukua kombe hili. Lengo la Yanga ni kulibeba kombe hili ili tuweke historia ya Afrika Mashariki na Kati.
Nimependa kitu kimoja kwa mashabiki wa Young Africans.
Ndio.
Baada ya mchezo kupoteza, hakuna mshabiki hata mmoja aliyekuwa akilalamika. Vipi imani waliowapa viongozi wa klabu ya soka Young Africans ni imani ya namna gani?
Imani ambayo ametupa ni kwamba ukiangalia kwanza ni fainali ilivyopangwa imepangwa mara mbili, kwamba unacheza nyumbani na unacheza ugenini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatupa imani na tunafarijika nacho kwamba tumekosa hapa nyumbani, lakini kule ugenini tunaenda kupindua meza. Kwa hiyo kile ambacho tumekipata hapa maana yake kimetuonyesha kwamba kule namna gani vipi ambavyo tutaangalia yale makosa madogo madogo ambayo yametusababisha tusiweze kutoka hapa bila kujihakikishia ushindi moja kwa moja, ndio kule ambako tunaenda kusahihisha.
Unadhani kwa muonekano ambao Young Africans anao na ile consistency ambayo yuko nayo katika mechi nyingi za ugenini, unadhani pengine hii inaweza bado ikaendelea kuwapa imani mashabiki wa Young Africans na kuamini ya kwamba bado tuna kitu kikubwa cha kufanya tukiwa ugenini kama alikufa Club Africain nchini kwao Tunisia? Nakumbuka kabla hujaenda kwanza, kabla hujafika Tunisia ni lazima uanzie Algeria ndio uende Tunisia. Kama tuliweza kukufunga hapa huyo, kwa nini wewe ushinde?
Ni kweli mimi nikwambie, kutokana na performance ya timu yangu inapokuwa inacheza ugenini, yani sidhani kama kuna mwana Yanga alishawahi kuiona Yanga ikicheza ugenini afu akasema imecheza vibaya sijui. Yani sana sana huwa inaunipigia mpira mwingi sana mpaka unamwagikia. Na matokeo ya leo haya yanaweza kawa ni mtego. Unaona? Hii mechi kaka, nikwambie ukweli, hii game tungeshinda, tungebweteka. Yani tungebweteka, tungeshajua na sisi ndio sisi mabingwa tayari. Unaenda kule unakutana na kitu kizito, mwisho wa siku inakuwa majanga. Lakini kwa hii tutaiandaa mioyo yetu kwamba hapa sasa hivi, alafu unakuja unaletewa furaha kubwa zaidi ambayo ni furaha ambayo itaishi, itadumu milele mioyoni mwetu.
Ni mwetu.
Na kama kuna mwana Yanga atalaumu sijui nini, nikirejea kwenye swali lako hapo kwamba umeuliza kwamba kwa nini wana Yanga mnaonekana hakuna anayelaumu, yani kama kijatokea kitu, hii ni kutokana na timu yetu yani hivi, yani afu
Kama hakuna kijatokea kitu.
Angalia kipindi cha pili.
na mashabiki wa Yanga tayari tumeshaelimika. Yani tumeshakuwa na elimu kubwa, sio kama wale wa pembeni pembeni, watu waliochezaga fainali ya Abiola Cup. Kaka, unaposema Abiola Cup ni sawa na kusema Kigeregere Cup, ni sawa na kusema Mtutu Mtutu Cup, ni sawa na kusema Ali Kamwe Cup. Mimi ndo nakwambia, unaona?
Yaani kombe la kwako kuna kujianzishia we mwenyewe.
Yani ni mimi tu nimekaa tu naanzisha kombe. Ndio hilo waliocheza.
Sio umekaa umeamka umelikurupua.
Hii kaka, kumbuka hii ni fainali ya CAF kweli. Fainali kweli, full house. Wao walijaga wapi? Waona nileta habari za ulicheza fainali mnakaa kitu na mmepangana hapo hapo kwenye uweze hata ukakisogeza.
Hayo ndo
Kwanza nataka niulize kitu kimoja. Wao walishawahi kucheza fainali ambao wakavunja geti?
tuwaulize. Hamna hata shabiki wa Simba kwanza tumuulize.
Wao walishawahi kucheza fainali mpaka wakavunja geti?
Sema ndugu mtangazaji, wewe ndio unaonekana mwananchi. Kosha. Sasa watavunja
Fainali gani?
wavunja zege.
Kombe mfuko wa tende.
Sisi yao.
I love you Yanga kwa kweli.
I love you Yanga nyanga nyanga.
Nyanga nyanga.
Anunila nuno kinuna we na sababu.
Unaona sababu.
Sisi tumecheza finali kweli ya kafu. Wewe ulicheza Abiola Cup ambayo ni sawa na Kigelegele Cup, ni sawa na Alikamwe Cup.
Mi nilitamani sana ni
Bwana, nataka tuendelee na hili hapa. Walizungumza mengi sana upande wa pili. Walizungumza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Lakini mbali na kuzungumza kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, amewadhihirishia tu sio kwenye ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, ila ukinipeleka hata huko, ukinikutanisha na mataifa na uwezo wa kukusanya kiatu, alama ya magoli 7 mpaka hivi sasa hakuna anayeweza kumfikia, akiwa na miongoni mwa asisti pamoja na magoli yake 7, huku tukimwangalia mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye ni USM Alger na mfungaji bora wao ndio kwanza na magoli yake 5. Vipi kwa upande wa Fiston, tunachukua cha NBC na hiki
Ni nyota imeng'aa. Ni wakati wa Mwenyezi Mungu.
wakati ukifika umefika.
Wakati ukifika huwa umefika, na huwezi ukapingana na Mungu kwenye jambo lake. Huu ni wakati wa Fiston Kalala Mayele, na hata wakati wale wa pembeni pembeni wale ambao walishawahi wanasemaga wao, lakini wanasemaga wao, mimi sikuwahi kushuhudia. Neti na wao walishaga cheza fainali ya CAF, sijui CAF gani. Wanasemaga eti walikuwa wanasema Mayele sijui kiboko yake fulani sijui nini, wakawa wanamuundia undia kina nani nani nani, lakini nikawaambia huyo mliyemleta huyo sijui waleke sijui wa nini sijui baleke sijui
walete
Msimu.
huyu waleke sijui baleke sijui wa nini,
walete
Baleke, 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 waache.
watajua wenyewe. Maana ya baleke si waache. Walivyomleta yule wakaanza
Baleke.
maana walete
kumpambanisha na Fiston Mayele. Maana ya baleke yani waache, na anawaacha kweli.
Baleke, baleke, waache.
Baada ya wao kumleta yule wakaanza kumfananisha Fiston Mayele. Nikamwambia jamani, Fiston Mayele ndo mfalme wa nchi, ni mfalme wa soka la Tanzania.
Na ulisema
Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkasema mnamfananisha sijui na nani na nani huko walikuwa kwenye nchi zao huko, lakini yupo katika ardhi ya ufalme wa Fiston Kalala Mayele, na bado anaendelea kuonyesha na bado anaendelea kuwaumiza.
Kalala Mayele.
Umia sasa, umia.
Yaani sikio haliwezi likazidi kichwa.
Huyo ndo Fiston Kalala Mayele, anaendelea kuionyesha yake na ataendelea kufunga sana, na hata kama yale mnaoanza anaondoka sawa, mimi nitakuwa namdai nini Fiston Mayele? Kanipa ubingwa mara ngapi? Kabeba kiatu na kile na viatu, kile kiatu alikuwa anabeba kile cha msimu ulioisha. Basi tu fikinyu hujuma hujuma, anafunga magoli yake wanamkatalia, anafunga goli offside, anafunga mle nini, lakini kama ipo
Ni mzawa.
wamepanga tume.
ipo. Wale walituundia tume sana, lakini bado mwamba anaendelea kudhihirisha, na tunawaambieni sisi bado tunasimama imara kidete kidete kidete. Tunatoka hapa tunakwenda Algeria, tunakwenda kubeba kombe hilo, tunarudi hapa, na hata kama hatutabeba hayawahusu tena. Mkome, koma kolo, koma kolo, tulia kwanza, ngoja nimkemee kolo.
Mwananchi simama imara. Timu yetu iko kwa jina
Wewe kuniambia sijui wewe ulishacheza fainali ya kafu, koma! Hujawahi kucheza fainali ya kafu, ulicheza Abiola Cup.
ya pepo baba.
Wewe ukisema sijui Fiston Mayele sijui hawezi mchezaji wa koma! Kolo wewe kumwambia Fiston Mayele sijui unamlinganisha na nani? Kusema kwamba eti mwananchi mwana Yanga akae kinyonge kwa matokeo, koma! Kolo wewe. Sisi tumecheza fainali, tunakwenda kwa Algeria, ni sisi wenyewe. Hata tukifungwa sisi hayawahusu.
Hem, tumalize na
I love Yanga, I love
I love you Yanga, Young Africans.
hey,
I love you Yanga, I love you Yanga, Young Africans.
whoa, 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 we win together.
We win it together, we lose together, we are young Africans.
Kajina kako ni
Kangolika tamu sana. Young Africans, duniani kanatajwa sana. Young Africans, Yanga bang like hat, bang like hot, bang like hat. Ah ah ah, Yanga bang like hat, bang like hot, bang like hat. Ah ah ah, I love you Yanga, I love you Yanga, Young Africans.
Oh, I love Yanga, I love Yanga,
I love you Yanga, I love you Yanga, Young Africans.
I love Yanga, I love Yanga, Young Africa.
We win it together, we lose together, we are young Africans.
We lose together.
bwana nyinyi,
Koma kolo, koma, koma dunduka, koma kolo, koma, pita kushoto.
Koma, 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 koma.
Sisi ndio Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
shukrani sana bwana.